Naomba viongozi wa nchi waniangalie na viongozi wa siasa, vyama vya upinzani, naomba mniangalie, mind mkimaindi mpaka mfe, mchukie, mle sumu. Nasema hivi, natoa kauli yangu from my heart. In Arabic we say min samimi galbi. Akitokea mwanasiasa yoyote kwenye kampeni akakwambia hatukubali, hamna demokrasia, hii serikali tutapambana nayo tu, mwambie nenda we na mkeo, mimi sitoki mwanangu. Wanaume, wanaume, wanaume wabongo, mmenielewa? Mwambie nenda we na shosti wako, mimi sitoki. Na hii nawaambia kabisa wanasiasa waichukue hii, warushieni, afu watakuja kunitafuta mimi Rusaganya. Lakini my friend, welcome, take care. Kama unakuja kwa shari, take care. Sio mkwala, sio mkwala. Ukija kwa shari, shari ipo. Ukija kwa kheri, kheri ipo. Lakini sitaki kujadili kwa nini ulizungumza kwamba demokrasia. Please, I don't like this. Ma abgha. Lakini nazungumza amani. Chukua mfano, muangalie kama yule mama anachoma vitumbua pale, si ndio? Mpaka ametoka pale anachoma vitumbua, yule anauza korosho, si maisha magumu? Sasa yule alikuwa na amani na utulivu, anauza vitumbua vyake na huko anachati. Leo amekimbia, amesimama kwenye foleni, anagawiwa mkate mmoja. Wewe ulioanzisha chuki, chuki kwa wananchi, ushakwenda Ulaya unabebwa, si ndio kawaida zao wanasiasa? Si wanakimbilia Ulaya? Wakienda kule wanalishwa au walishwa? Wanalishwa. Kuna wasela Afrika Kusini, kuna wale wakabaji wanaitwa wasela vinyesi Cape Town huko. Cape Town kuna wale wakabaji wale mtaani wanaitwa wasela vinyesi. Wewe ukitaka kujua wasela vinyesi ni wepi, nenda Cape Town. Afu ujifanye mjanja uone watakavyokukaba. Maanake size Afrika Kusini size jioni hii humkuti mtu barabarani kutembea namna hii. Watu wameweka biashara namna hii, namna hii. Unakutana na chips zinauzwa Kariakoo mpaka alfajiri. Kweli si kweli? Pale Magomeni chips zinauzwa. Yaani unakwenda alfajiri, mimi sinaona ninapokwenda alfajiri na kama ninakotoka ni mbali. Yaani ndio wanaosha vyombo. Hii ni neema ya amani tunayo Tanzania. Ni neema ya amani. Hii ni neema nzuri sana. Yaani ninaizungumza kifua mbele. Sijaambiwa na mtu, alishasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo Umoja wa Mataifa haupo duniani. Umoja wa Mataifa umeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. Katika mji wa San Francisco ni mji ambao ulikuwa na mashoga wengi, mapapai wengi. Sasa Rasulullah alishazungumza hayo. Mtume alishazungumza kuhusu amani, neema ya amani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka amani pale alipoamka, anapoishi pana amani. Muafan fi jasadihi, ana afya angalau kidogo mwilini mwake. Indahu qutu yaumihi, anacho chakula siku ile angalau. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama amepewa utajiri wa dunia nzima. Ukiamka pale ulipo pana amani, pana amani. Na hii ni neema ambayo sisi wa Tanzania tunayo. Sisi wa Tanzania tunayo. Allah ametupa neema hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa na ametujalia. Sasa ndugu zangu, hii ni neema ya amani ambayo mimi ninaizungumza kifua mbele kwa sababu ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ipo, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu anakuwa ameamka pale alipo pana amani, pana amani, pana utulivu. Na hii ni neema tulionayo Watanzania, ni neema tulionayo Watanzania, Allah ametupa. Mimi ninazungumza hii kifua mbele, najivunia neema hii. Kuna wenzetu Afrika, ndio nchi pekee Afrika bado haijapata mtetereko wa kukimbia watu nchi yao. Kweli si kweli? Sawa, mtu anaweza akasema Rusaganya huyo, oh, sijui kishakutana tayari kishapewa mzigo. Hata Ibilisi mwenyewe ukimuuliza atakwambia hajapewa hata jelo, hata jelo hajapewa. Hii ni hadithi ya Mtume. Sasa kama mitume waliyazungumza haya wakaonekana wabaya, mimi nitaonekana mwema, si nitasingiziwa? Mtume aliambiwa kohani, wakati sio kohani. Mtume aliambiwa sahir, mchawi, mwanga, si mchawi. Mtume aliambiwa shair, mzee wa kupiga mistari. Mtume aliambiwa abtar, mgumba, wakati Mtume alikuwa na watoto saba, watoto saba. Kwa Bibi Khadija watoto sita, kwa Mama Maria Qibtiya mtoto mmoja Ibrahim radhiyallahu anhu. Lakini bado alisingiziwa maneno yasiyokuwa yake, kisa tu alikuwa anawaeleza ukweli ulivyo. Kwa hiyo hata na mimi nikiambiwa kwamba kapewa mzigo, sawa, mzigo wenyewe ni upi? Takataka za manispaa. Kapewa jelo, sawa. Kapewa chapati, sawa mwanangu. Kapewa nini? We poa tu mwanangu. Lakini huu ndio ukweli, ni hadithi ya Mtume. Amani, neema ya amani. Tena mimi ninasisitiza, tunakwenda kwenye uchaguzi, naomba viongozi wa nchi waniangalie na viongozi wa siasa, vyama vya upinzani, naomba mniangalie, mind mkimaindi mpaka mfe, mchukie, mle sumu. Nasema hivi, nasema, natoa kauli yangu from my heart. In Arabic we say min samimi galbi. Akitokea mwanasiasa yoyote kwenye kampeni akakwambia hatukubali, hamna demokrasia, hii serikali tutapambana nayo tu, mwambie nenda wewe na mkeo, mimi sitoki mwanangu. Wanaume, wanaume, wanaume wabongo, mmenielewa? Mwambie nenda wewe na shosti wako, mimi sitoki. Na hii nawaambia kabisa wanasiasa waichukue hii, warushieni, alafu watakuja kunitafuta mimi Rusaganya. Lakini my friend, welcome, take care. Kama unakuja kwa shari, take care. Sio mkwala, sio mkwala. Ukija kwa shari, shari ipo. Ukija kwa kheri, kheri ipo. Lakini sitaki kujadili kwa nini ulizungumza kwamba demokrasia. Please, I don't like this. Maabha. Lakini nazungumza amani. Chukua mfano, muangalie kama yule mama anachoma vitumbua pale, si ndio? Mpaka ametoka pale anachoma vitumbua, yule anauza korosho, si maisha magumu? Sasa yule alikuwa na amani na utulivu, anauza vitumbua vyake na huko anachati. Leo amekimbia, amesimama kwenye foleni, anagawiwa mkate mmoja. Wewe ulioanzisha chuki, chuki kwa wananchi, ushakwenda Ulaya unabebwa, si ndio? Kawaida zao wanasiasa, si wanakimbilia Ulaya? Wakienda kule wanalishwa au walishwa? Wanalishwa mpaka nguo za ndani wananunuliwa, alafu alete ubwege hapo. Hakuna kitu kama hicho. Tunataka amani, tunataka amani. Hii nazungumza from my heart. Hapo mfukoni mimi ukizungumza mimi na buku 5 tu ndio nilionazo, sawa, ndio. Alafu nimekunywa chai ya rangi pale, sawa, yaani mpaka saizi chai ya rangi na andazi tu nimekula, sina shida, sawa. Afya ninayo, Allah amenipa, sawa. Alafu neema ipo Tanzania ya amani. Kwa nini sitetee neema hii? My friend, vyovyote vile uwavyo, ukija kunigusa kwa nini unazungumza maneno haya, tutafikishana pabaya. Lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mtume alishazungumza amani kabla ya hawa wanasiasa. Unajua wanasiasa wanafanana na nini? Mtu yote wakija wao ni kama mawakala, wanatoa tu. Wanasiasa, iangalieni Sudani.
Iangalieni Libya, iangalieni Iraq, iangalieni Sudani waliosababisha, iangalieni demokrasia ya Kongo. Tatizo ni nini? Si wanasiasa. Yaani wanasiasa wamekaa kama vile poa, dada poa. Mtu yote wanampa tu. Mtu yote wanampa tu. Hiyo ndio lugha naitumia. Mtu yote wanampa tu, poa tu. Chukua, anatoa. Huyu kapiga, huyu kapiga. Lakini anaangalia maslahi yake, haangalie wenzake. Chukua mfano. Yaani mimi na alfajiri kila siku, yani natembea pahala ambapo karibuni mita 700 natembea mita 700 kwenye kiza, lakini unakwenda salama, unarudi salama kwa uwezo wa Allah, na unapita katika vijiwe pahala ambapo wengine wanauza sungura. Kuna sungura, si unajua sungura? Ha? Alafu kuna kiwingu. Mwanangu, kiwingu, ukipiga kiwingu, kiwingu kweli kweli, ukitazama namna unaona kama kiwingu vile. Mvua inataka kunyesha, utazani mfuko mweusi. Kumbe mtu kishapiga kiwingu. Alafu unakutana na mwana. Mwana, mwana. Naona kama niko South hapa. Niko kama Jobegi mwana. Vijana wote wamekuwa mwana. Sasa wewe umeshakuwa mwana, umeharibu maisha yako, then unailaumu serikali kwamba hakuna ajira. Shauri yako mwenyewe. Unachezea ujana wako, unachezea life yako, unakunywa pombe. Hii ni hatari. Lakini hili nitalizungumza wazi wazi. Lazima tuwe na amani. Ni nchi pekee wallahi, Dar es Salaam. Ndio maana ikaitwa Dar es Salaam, nyumba ya amani. Na Dar es Salaam duniani zimebakia hizi mbili tu. Duniani zilikuwa tatu, moja haipo Iraq wakati wa dola Abbasia, lakini sasa zimebakia mbili tu, Dar es Salaam dunia nzima. Kwanza mji mkuu wa Brunei kwa mfalme kule, mji mzuri, mji wa amani, wa utulivu. Mji mkuu wa Brunei unaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam nyingine iko wapi? Iko Bongo. Hapa hapa haondoki mtu. Dar es Salaam tamu, afu nzuri, raha. Wewe unadhani Dar es Salaam inaweza kuwa sawa sawa na Kigoma? Kwetu Kigoma kweli, lakini inaweza kuwa sawa sawa kule. Mkoani ni mkoani tu, lazima uje na treni hapo. Ukipanda SGR, ukipanda C Express, bado unakuja kwa treni tu. Ndio maana zamani wakati tunatumia treni tunaingia Dar es Salaam, hapa karibu ya kuingia Ilala hapa treni ilipokuwa ikifika karibu na Vingunguti, walikuwa wanatuzomea, oh, washamba wameingia, oh, na mkiondoka washamba wameondoka. Siku hizi sijui kama nini. Maana mara ya mwisho kupanda treni mwaka 93, sijapanda tena kwenda Kigoma. Unasikia? Sasa Dar es Salaam mwaka 1840 Sultani Majid kutoka Mzizima ikaitwa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam imetajwa katika Qur'an, lahum Dar es Salaam inda rabbihim. Wewe umesikia imetajwa Iringa au Dodoma au Kigoma au Arusha? Dar es Salaam raha sana. Dar es Salaam nyumba ya amani na utulivu. Na ndio maana ukiwa Dar es Salaam unajimwaga mwaga tu. Unajimwaga mwaga tu. Ukiingia Dar es Salaam kutoka majaliwa mpaka uombewe dua. Na ndio maana watu walikimbia baada ya kupigwa kabali za shingoni, pigwa kabali, pigwa kabali, watu wakasepa, wakala miogo, ndizi, vidudu gani. Sasa watu wamerudi, jiji liko full. Hii yote ni sababu ya nini? Neema Mungu ametuletea, tuilinde wa Tanzania, na Allah atudumishe na neema hii. Allah atudumishe neema hii. Allah atudumishe neema hii. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.